Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walitalaqi asbabun kathira, jambo la talaka lina sababu nyingi. Minha ma yaudu lizauji, miongoni mwa hizo sababu kuna zile ambazo zinakuwa zinamuhusu huyu mwanamume. Wa minha ma yaudu lizaujati, na miongoni mwa sababu hizo kuna zile ambazo zinamuhusu mke mwenyewe. Wa minha ma yaudu lilmuhitina bizaujaini, lakini miongoni mwa sababu hizo kuna zile ambazo zinazunguka na kurudi kwa wale ambao kwamba waliowazunguka mke na mume. Min qarabatin, nikimaanisha watu wa karibu, yani watu wa familia. Pia wakati mwingine wanachangia kwa kiasi kikubwa kupatikana kitu kinachoitwa talaka. Fi tadakhulatihim, katika kuingilia ndoa ya wale wanandoa. Kuna baadhi ya watu wa familia hawawezi kuwaacha wanandoa wao kama wanandoa waishi wanavyotaka wao kulingana na mfumo wa dini ya Kiislamu. Binti katoka nyumbani kwa baba na mama, lakini bado wanamfuatilia binti yule kwa mume wake, wanajaribu kumwelekeza na kumnyoosha ili uweze kuishi na mume wako asikupande kichwani, fanya moja mbili tatu. Hawamuachi watu wale wa familia. Watahridhihum zawja ala zawjatihi, na wanamshawishi yule mume juu ya mke wake. Au takhbibuhum zawjata ala zawjiha, au kumshawishi yule mwanamke juu ya yule ambaye kwamba ni mume wake. Na haya ni matatizo makubwa sana yanayopelekea ndoa hii kuvunjika kwa haraka. Pindi wale watu wa familia, watu wa karibu wanapokwenda kuleta matatizo kwa binti yao dhidi ya yule mume wake, inapelekea yule mume kujiuliza maswali: je, mimi nimeoa ama nimeolewa na familia? Kwa sababu gani? Hakuna jambo ambalo binti atalifanya isipokuwa jambo lile atahusisha familia yake. Baba akisema no, basi no, hata kama ni jambo ambalo la kisheria. Mama akisema no, basi imekuwa no, jambo lile linafaa kisheria. Kwa mfumo huu, lazima hii ndoa haitokuwa na amani hata siku moja. Yule binti ni wa kwako alipokuwa kwako wakati hajaolewa. Baada ya kuolewa yupo kwenye serikali nyingine. Wewe baba na mama unatakiwa umpe muongozo binti yule mzuri wa kuweza kudumu na mume wake, lakini sio mambo ambayo yatampelekea kwenda kinyume na mume wake, mume akakosa furaha ndani ya ndoa yake. Kwani ukiyafanya hayo utakuwa wewe ni chanzo na sababu ya kwenda kuivunja ndoa ya binti yako kama yule. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, hayupo katika mfumo wetu, hayupo katika sheria yetu. Mtu gani yule? Man khabbaba mra'atan ala zawjiha, yule ambaye atasababisha vurugu na shida kwa mwanamke dhidi ya mume wake. Na haya yapo tunayafanya. Mama au baba anamwambia binti yake, usikubali, usikubali yule mwanamume akupande kichwani bwana, haiwezekani. Lazima yule mwanamume awe chini yako, asiwe juu yako. Sasa inapelekea yule mwanamume kujiona tafash, kujiona dhiki na tabu ndani ya ndoa, mpaka inafikia mahala mwanamume kama yule anaona basi kama Hamjachoka na binti yenu, mulihitaji kuendelea kumlea, basi ni bora nimpe talaka, mubaki naye nyumbani binti kama huyo. Na haya yapo leo. Linaweza kutokea tatizo, tatizo likawa ni la binti mwenyewe. Mume kama yule akajaribu kumkaripia na kumpa mawaidha mke wake kama yule, lakini kwa sababu yule binti aliweza kule nyumbani kabla ya kuolewa au kabla ya kwenda kwa mume kuambiwa maneno mazito kama haya: binti yangu watoka, sijakuuza mimi, nimekuozesha. Yule ambaye aliyekuoa akikuletea kichwa maji, kichwa ngumu, rudi nyumbani, chumba chako kipo, sijachoka kukulisha. Sasa yule binti atakuwa na njia gani ya kuweza kuishi na yule mume? Bila shaka yule mume akimkosea mke wake ama mke akimkosea mumewe, mume akajaribu kumrekebisha, anayakumbuka yale maneno aliyoambiwa nyumbani. Ndiyo pale itakuwa binti kiguu na njia, hatoki nyumbani. Baba basi yule bwana leo nimejaza chumvi kwenye mboga, bahati mbaya kanisomea, kanisema, wewe ndio amekufanya hivyo, mambo yanaharibika. Sasa hiyo ni ndoa ya aina gani? Ukisababisha ndoa hii kuvunjika, wewe haupo katika mfumo wa Kiislamu wala katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 2175. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5437.